Kwa hiyo Shekhe anasema rahimahullahu wa rahimana jamia, wa sharaitu wujubi lhaji sab'atu ashya, sharti ili hija iwe lazima kwako, sharti saba zitimie ili ulazimike kwenda hija. Yaani sheria ikuone sasa wewe lazima uende haji. Shekhe anasema sharti saba zitimie, ikikosekana moja, wewe sio lazima kwenda haji. Kwanza alislam ni sharti la kwanza. Ili haji iwe lazima kwako, lazima uwe Muislamu, kwa sababu haiwezi kuwa hija kwa asiyekuwa Muislamu. Sio Muislamu tu, walbulughu, na mtu kufikisha baleghe. Anaweza akaenda hija, unaweza ukaenda hija wewe na mtoto wako mdogo hija. Tunaona hata kwenye video watu wanaenda na watoto, lakini ile kwenda na mtoto mdogo akahiji mtoto mdogo duna albulugh, chini ya baleghe, akisha baleghe itamlazimu akahiji. Sawa? Kwa hiyo walbulugh, sharti la pili ni mtu kufikia baleghe. Wala aqlu, na wakati wa kwenda haji mtu awe na akili timamu. Walhurriya, na mtu kuwa huru, sio mtumwa. Mtumwa sio lazima kwenda haji. Wa wujudu zadi warahila, na mtu awe na posho na kipando, awe na masurufu yatakayompeleka haji na kurudi. Warahila, na kipando, awe na kipando. Leo sio lazima umiliki kipando, lakini kuwe na usafiri. Leo tuseme kuwe na usafiri utakaokutoa hapo, usafiri wa uhakika, sio wa kubahatisha. Usafiri wa uhakika utakaokutoa hapo ulipo kwenda mpaka viwanja vya haji. Kama hakuna usafiri wa uhakika, wewe ni Muislamu balighi, akili unayo, lakini usafiri hakuna, haji sio lazima kwako. Sawa. Wa takhliyatu tariq, na njia kuwa inapitika. Njia inafanya nini? Njia ya kukutoa ulipo kwenda haji iwe ni njia salama, unaweza kupita bila matatizo, bila matatizo yoyote. Lakini kama njia haipitiki, kwa mfano leo wangekuwa wanapigana hawa Marekani sijui na nani, ndege ikipita hapa tunadungua, hakuna ndege kukatiza, watu hawaendi. Sio lazima mwaka huo mwende. Sawa. Zamani kulikuwa na majambazi tu njiani, kwa sababu watu walikuwa wanatembea kwa wanyama au magari. Kwa hiyo kulikuwa na majambazi zamani, wanateka msafara wenu, wanakunyang'anyeni kila kitu, pengine wanakuueni kabisa. Lakini zamani watu walikuwa wanasafiri kwa majahazi au meli au vitu kama hivyo. Ukiwa haji imeangukia katika miezi ambayo bahari imechafuka, mawimbi yanaua watu, na wewe ili upite kwenda haji lazima upite kwenye hiyo bahari, lakini bahari wakati huo imechafuka, manake njia sio salama, huwezi kwenda, huwezi kwenda. Leo njia ni salama, lakini kuna maradhi ya mlipuko kama ilivyotokea korona wakati ule, inakuzuia. Wale watu wanakuzuieni kwamba safari hii hakuna Hakuna watu kuja haji kwa sababu ya maradhi ya mlipuko. Wa imkanu almasiri, na kuweza kutembea kwa amani mpaka unafika Maka. Kwa hiyo hizo ni sharti saba ambazo zikitimia hizo sharti, sasa wewe unakuwa ni wajibu wewe kwenda Maka, ni wajibu na ni raha, ni raha wallahi kwenda Maka, raha. Yaani ukifika unasikia raha. Wewe unaonaje ukifika unaambiwa hapa, hii nyumba hii ndio ilikuwa nyumba ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaingia ule msikiti wa Maka unaambiwa hapa ndipo alipokuwa anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Sawa? Hapa. Ukitoka hapo unapelekwa ziara, unaambiwa hili kaburi la Mama Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapelekwa kwenye pango la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahai. Unapanda kwa miguu yako pale mpaka pale unafika, unaona. Kuna raha kuliko hiyo? Kuna raha kuliko hiyo? Mmemaliza ibada zenu za haji, mnatoka mnaenda Madina kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnakaa pale kama ni wiki, mnaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa msikitini, lakini nyumba za wake zake na vyumba vyake vilikuwa hapa. Raudha ambayo anahitaji Mtume kwamba ni kipande miongoni mwa vipande vya peponi, utaonyeshwa raudha hii hapa. Mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi haitumiki, utaambiwa unaona ile pale pale ndio alipokuwa anapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa nini? Anatoa hotuba, anazungumza. Sawa? Utaonyeshwa hapa ndio ilikuwa nyumba ya Abubakari, hapa ilikuwa nyumba ya Omari, hapa ilikuwa nyumba ya Ali, hapa ilikuwa si nyumba ya nani. Mkitoka mtapelekwa ziara ya mbali, mtaenda kuona majumba ya maswahaba kule, yamebaki ni mathafu, yamebaki mathafu. Hapa tunaita nini? Makumbusho, Makumbusho. Mtaenda kule nje ya Madina kule zilipopigwanwa vita kule vya Uhud, sijui vita gani, mtapelekwa mpaka kule muone ambavyo mchanga ulivyokuwa unaruka au unafanya hivi, halafu muone nyumba za maswahaba leo radhiallahu anhum, namna zilivyokuwa na watu walivyokuwa wanalala mle, alafu mkiangalia joto lilivyokuwa kali, alafu unaambiwa hizi ndio zilikuwa nyumba za maswahaba, hapa walikuwa wanalala huko. Hakuna mtu anavumilia kulia kwenye basi isipokuwa huyo mtu awe na kichwa kigumu kweli. Kama mnapata kweli msafara ambao wanakupelekeni kwenye hizo mathafu, kwenye hayo makumbusho yote, hakuna mtu atakataa kuja. Wewe unajiona unaishi kama uko peponi, unaambiwa maswahaba ndio humu walikuwa wanakaa humu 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 kwenye haya mapango. Maana nyumba zenyewe ziko kama mapango mapango, zimejengwa kwa mawe mawe. Alafu unaangalia kitambo walichokuwa wanakikata kwa miguu kutoka kule kwenda msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuswali swala za jamaa, swala za Ijumaa, tarawehe, sijui nini, walikuwa wanatoka huku wanaenda huku. Leo mtu akiambiwa atembee hapa na Kariakoo hawezi. Na watu walikuwa wakiswali magharibi msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaokaa mbali wale walikuwa hawaondoki, wanakaa msikitini wanasubiri isha, ili wakiondoka waondoke mazima. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kiza, masahaba wamekuja na fimbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mkono wake anashika kwenye ncha ya fimbo hii ambayo inagonga chini, kwenye ncha ya fimbo pap, hii inakuwa tochi, wanamulika njia wanakoenda. Wakishafika safari yao ile inazima automatically, yenyewe inazima.
Ukisoma sira za maswahaba namna walivyokuwa, ukaenda ukarudi, wallahi unapata mafunzo makubwa. Kwa hiyo hizo ni sharti saba ambazo ukizitimiza basi haji kwako inakuwa ni lazima. Anasema arkanul haji arbaa, nguzo za hija ni ngapi? Nne. Nguzo za hija ni nne. Sawa jamani? Nguzo za kuoga janaba au hedhi au nifasi ziko ngapi? Ha? Jamani, nguzo za kuoga ngapi? Mbili. Aniyatu wa ta'mimu lmai jasad, ni nia na kuhakikisha mwili yote umepata maji. Hii ndiyo nguzo za kuoga. Nguzo za udhu ziko ngapi? Sita. Nguzo za udhu ziko sita. Sawa? Ya kwanza nia, ya pili kuosha uso, ya tatu kuosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo, ya nne kupakaa maji kichwa, ya tano kuosha miguu, ya sita utaratibu. Ndio hivi eh? Nguzo za swala 14. Nguzo za swala ziko 14. Nia, takbiratul ihram, kusoma suratul Fatiha, kurukuu, kuitadili, tumanina, sawa, tumanina tufi, kusujudu mara mbili, sawa, kusimama, sawa, na tashahudi ya mwisho, na kukaa na kutoa salamu ya kwanza. Hizi ni nguzo za swala. Sisi tumeelewa. Nguzo za saumu eh? Nguzo za saumu mbili, ania wal imsak, ni kunuia na kujizuia kula na kunywa mpaka jua lizame, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua linapozama. Sisi tumeelewa? Nguzo ya zaka eh? Nguzo za zaka ngapi? Umeshasahau? An-niswabu wal haulu, kufikia kiwango na kuzungukwa na mwaka. Usichanganye kati ya sharti na nguzo. Sharti zinakuwa kabla, nguzo zinakuwa ndani ya ibada. Kwa hiyo shekhe anasema na nguzo za hija ni nne. Hizi nguzo kwenye hija ndio kitu cha kuzingatia sana. Kila kitu ukisikia hichi ni nguzo, basi hicho ndio kitu cha kuzingatia sana, sababu ukiacha nguzo ile ibada inafanya nini? Inaharibika. Sawa? Anasema nguzo ya kwanza al-ihramu ma'a nia, ni kuhirimia pamoja na nia. Sawa? Ulete ihram pamoja na nini? Na nia. Ihram ni kule kusema labaika Allahumma haja. Sasa hii inakwenda sambamba na nini? Na nia. Na katika ibada ambazo nia inatangulia kabla ya ibada yenyewe, tumesema ni ibada ngapi? Mbili. Nguzo mbili, nia inatangulia kabla hujaingia kwenye ibada: swaumu na haji, kwa sababu saumu unatia nia saa hizi, kufunga unaanza alfajiri, nia imetangulia, na haji unaanza kutia nia kwenye mikati. Lakini pale mikati sio kwamba ndio ibada inaanza pale. Unatia nia kwenye mikati alafu unasafiri. Ukishatia nia kwenye mikati hauna maneno mengine pale, ni labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwenye ndege watu wote mkisha tia kwamba nia tu, kama mikati yenu imekukuteni mko juu ya ndege, mtaambiwa jamani, hapa sasa tumefika kwenye mikati, kila mmoja atie nia. Baada ya kutia nia, basi ni talbia tu, hakuna maneno mengine, labbaik Allahumma. Na kwa sababu mle kwenye ndege yote, hata iwe kubwa namna gani, asilimia kubwa ya wasafiri yote ni mahujaji. Kwa hiyo ile ndege yenyewe inazizima na hiyo labbaik Allahumma labbaik. Mikati ni sehemu za kuhirimia ambazo Mtume amezitaja: Dhulhulaifa, Yalamlam, Juhfa. Sawa? Kila pembe ya dunia Mtume kaweka sehemu ya mikati. Ukifika pale lazima uhirimie. Ukipitiliza bila kuhirimia itakulazimu urudi. Kama hukurudi itakulazimu uchinje. Uchinje mnyama, ugawe nyama mara, kwa kitendo cha kupitiliza kwenye mikati bila kuhirimia. Kwa hiyo mtaenda na talbia hizo mpaka mtakaposhuka ndege, kwa sababu ndege hazishuki, haziteremki Maka. Ndege mnateremkia Jidda au Madina. Hakuna, hawakuweka uwanja wa ndege watu wateremkie Maka. Mtateremka, mtafanya ijiraati pale, mkimaliza pale mtapanda mabasi au mtapanda treni. Humo mote mnaenda mnapiga talbia mpaka mtakapofika Maka. Mkifika Maka ile talbia sasa pale imeisha, ndio mwisho pale. Labbaik Allahumma labbaik, mkifika Maka basi imeisha. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni ihram mania, na ihram kwa maana ya kuvaa ile ihramu yenyewe, na ihramu kwa maana ya kuhirimia kwa ajili ya ibada ya haji, sababu huwezi kuhirimia kama hujavaa ile ihramu. Kama mmesafiri na ndege, mko transiti, unakoga kabisa, unapakaa mafuta kabisa, unajitia manukato kabisa, unavaa ihram zako, kwa sababu baada ya hapo hakuna tena kuchana nywele, hakuna kupakaa mafuta, hakuna kupakaa manukato mpaka umalize ibada yako. Unakuwa team team. Unakuwa team team team. Kwa hiyo hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, waliokufu bi Arafa. Nguzo ya pili ya hija ni kusimama Arafa. Sisi tumeelewa? Yaani mtu anaweza akatoka huku akaenda moja kwa moja mpaka Arafa baada ya kuwa amehirimia kwenye mikati, asipite Maka pale mjini, akaenda moja kwa moja mpaka Arafa. Sisi tunaelewana? Kwa sababu nguzo ya kwanza ni kuhirimia kwenye mikati, nguzo ya pili ni Arafa. Sisi tumeelewana? Nguzo ya pili ni wapi? Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, hija ni Arafa. Sawa? Sasa mahujaji yote kwa mpango waliopanga ni kwamba mahujaji yote lazima wafike Maka kwanza. Mkifika Maka mwezi 8, watu wote mtatoka pale Maka muelekee Mina, mtalala pale Mina ili asubuhi muende Arafa.
Lakini kama mtu hakutoka mwezi 8 akatoka ile ile mwezi 9 siku ya Arafa, akaenda moja kwa moja Arafa, sawa, kwa sababu ule Arafa ni nguzo, hapa Mina sio nguzo. Sawa? Mwezi 8 inaitwa yaumu tarwiya. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu anaweza asiende Mina akaenda moja kwa moja Arafa. Kwa hiyo Arafa ni nguzo, ni sawasawa umefika mchana au usiku, sawasawa umefika mchana au usiku. Kwa hiyo hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya kwanza ni ihram pamoja na nia. Nguzo ya pili ni kusimama pale Arafa. Na tukisema kusimama, sio lazima mtu akifika pale Arafa awe wima. Yaani ile siku ya Arafa wewe uwepo pale Arafa hata kama umekaa, sawa? Kiasi kwamba wanazuoni wanasema hata kama ukusimama pale Arafa, yani umepita tu, mazali umekanyaga ile ardhi ya wapi? Ya Arafa. Hata kama mtu anapita tu ngamia yake kapotea, anamtafuta lakini kafika mpaka pale Arafa, lakini yeye anamtafuta ngamia, lakini umefika Arafa na ulikuwa umekusudia hija basi kapita tu anatafuta ngamia, lakini umepita vile viwanja vya Arafa, inatosha. Alhaju Arafa. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili. Watawafu bilbait, na kutufu Alkaaba. Sasa sawa, umeshasimama Arafa, ukitoka Arafa unakuja Muzdalifa, ukitoka Muzdalifa unarudi tena Mina, ukitoka Mina unakuja kutupa mawe huku Jamarati. Ukimaliza kutupa mawe Jamarati unakwenda Maka kufanya tawafu. Nguzo ya tatu. Hizi kufanya Jamarati sio nguzo. Atasema shekhe, Jamarati hukumu yake ni nini? Lakini sio nguzo. Hapa tunachozungumza ni nini? Nguzo. Nguzo ni nne tu, sawa? Kwa hiyo nguzo ya tatu ni atawafu, kutufu. Kutufu ni kuzunguka Alkaaba mara saba, huku ndo kunaitwa kutufu. Alama zipo, utaziona wameziweka, unaanzia wapi unamalizia wapi, sio unaanza unavyotaka wewe. Kuna alama kabisa. Hii Alkaaba inakuwa upande wako wa kushoto, alama umewekewa, kuna taa ya kijani inawaka upande wako wa kulia, ile inakuonyesha kwamba mzunguko unaanzia hapa. Kwa hiyo ukishaona ile taa ya kijani na huku una ruknul yamani sijui, unaanza kuzunguka pale, ndio unaanza kuhesabu moja, unazunguka mpaka pale kwenye taa moja imeisha, unazunguka tena ya pili mpaka pale kwenye taa. Ukizunguka mara saba, hii ndio inaitwa nini? Inaitwa tawafu. Na hapa lazima uwe na udhu, kwa sababu tawafu ni sawasawa na kuswali. Kwa hiyo lazima uwe na udhu. Pamoja unaruhusiwa kuzungumza, kuzungumza unaruhusiwa.